Sura ya 26. Tutadili katika sura mbili tu. Sura ya 26 Mambo ya Nyakati wa Pili, na tutahama hapo, tutakuja kusoma mstari mmoja katika kitabu cha Isaya ambayo ilikuwa ni fungu kuu, Isaya sura ya 6 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 15 hadi 23, maandiko matakatifu yanasema hivi. Wangapi wamefika waseme amina. Maandiko matakatifu yanasema hivi: akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali, jina lake likaenea mbali, jina lake likaenea mbali. Na ambao hamna Biblia katika ibada, ninawapa pole. Kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nini? Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulifanya nini? Ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukuzia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu, ili wafukuzie uvumba toka katika patakatifu. Kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukuzia uvumba. Naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukuzia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme, akiwahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliandika Isaya nabii mwana wa Amozi. Basi Uzia akalala na baba zake, wakamzika pamoja na babaze katika konde la kuzikia la wafalme, kwa kuwa walisema, huyu ni mwenye ukoma. Yothamu mwanawe akatawala mahali. Baba Mtakatifu, asante kwa neema yako ya pekee na ya ajabu. Imekupendeza nisimame kuzungumza maneno yako matakatifu mbele ya watoto wako uliowakomboa kwa damu ya thamani. Nisaidie na tusaidie sote, yale yote ambayo umekusudia yaweze kusikika katika masikio yetu mchana wa leo. Yesu akasikike kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Kichwa cha somo kinasema Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Uzia mwana wa Amazia anaanza kutawala Yuda baada ya baba yake, yaani Amazia, kufariki kwa kufanya au kwa kumwasi Bwana. Uzia anatawala akiwa kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 16, na utawala wake ulienda mbele zaidi na ulitukuka sana kwa takribani miaka 52. Sababu kubwa ya Uzia kuanguka ni pale kiburi chake kilipoinuka.
Biblia inasema alipopata nguvu, yaani uwezo wa kimamlaka, na akagundua kwamba ana uwezo huo wa kimamlaka, akajiinua nafsi yake, akafanya vitu ambavyo hakupaswa kuvifanya. Wakristo wenzangu, katika nyakati hizi ambazo tunaishi na katika nyakati hizi ambazo tumefikiwa na miisho ya nyakati, shetani ameendelea kutufanya kuwa na viburi. Kiburi, kiburi, kiburi kimekuwa ndani yetu, na kiburi hichi kimekuwa ni matokeo ya uasi toka awali. Tunaambiwa ya kwamba hata Lucifer hapo kabla hajawa shetani alikuwa ni malaika mzuri ambaye Mungu alimuumba kwa mission maalum, na ndani yake kukawekwa kazi maalum. Lakini kadri siku zilivyozidi akatamani kufanana, akatamani kutoa sehemu ya Mungu. Maisha yetu ya Kikristo nyakati hizi zimeendelea kuambukizwa kizazi hata kizazi. Roho ya kiburi, roho ya kujiinua, roho ya kujiona ni bora kuliko mtu mwingine imeendelea kukua ndani ya Wakristo na imeendelea kuenea katika jamii yote. Ajabu, roho hii imeendelea kuingia hadi kwa Waadventista wa Sabato. Wapenzi, katika namna hii hali ya kiburi ikishatokea, tambua ya kwamba mafahali wawili hawawezi kukaa zizi. Itakachotokea hapo ni mfarakano, na roho hii inaletwa taratibu, lakini kwa uhakika. Na ndio maana tumesisitizwa ya kwamba tunapaswa kuwa wanyenyekevu katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Ukitaka kuwa mshiriki na ukitaka kuwa muumini mzuri ambaye Kristo atakunyenyekeza hata kufikia mahali pa juu mbinguni, ni lazima tujishushe kama Kristo alivyoweza kujishusha. Kila mtu mahali hapa ana mvuto wake, ana karama yake, ana ushawishi wake, ana vitu ambavyo anaweza akakonvinsi watu wakamwelewa. Ana mvuto, ana karama na talanta, ana mambo kadha kadha. Kila mtu Mungu amemuumba kwa mfano wa pekee, na katika hali hiyo amefanywa. Unaweza kuta hata katika kwaya mnaweza kuwa wote ni wanakwaya mnaimba, lakini kuna mtu mwingine anayeimba vizuri sana. Hiyo ipo. Mnaweza mkuwa hapa kanisani kuna wote mkawa ni wahubiri, lakini katikati ya wahubiri kuna mtu anayehubiri vizuri sana. Mnaweza kuwa ni walimu na huyu akawa anafundisha, lakini kuna mwingine akafundisha vizuri sana. Nataka nikwambie, kama unahisi kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho unakifanya vizuri sana, una wakati mgumu wa kumsihi Kristo akusaidie, vinginevyo utaanguka. Na hali hii imesababisha maanguko. Kwaya nyingi zimesambaratika. Nilikuwa nikipata taarifa za chini chini, kwaya nyingi sasa hivi zimesambaratika. Hata katika hili jiji la Dar es Salaam kwaya zimemeguka. Lakini ukija kuangalia ni roho ya kiburi ya kwamba mimi nikitoka hawataweza kufanya lolote. Wapenzi, tumefikiwa katika nyakati hizo, na hii hali imeingia hadi katika tasnia ambayo ni takatifu, hata katika ndoa. Mimi ndio baba, huyu anasema mimi ndio mama, huyu anasema mimi ndio na mshahara mkubwa, huyu anasema mimi ndio hivi. Hatimaye tumekuwa na ndoa ambazo zimekuwa na ushindani na ubishi, kwa sababu roho ya kujishusha, roho ya Kristo ambayo ni ya unyenyekevu haiko tena kwa Kristo. Hali hii ilimtokea Uzia ambaye alifanya mambo makubwa sana na akawa ni tishio. Taifa la Israeli likawa salama chini ya utawala wake, na akaona ya kwamba kwa sababu amekuwa ni maarufu anaweza kufanya vyovyote anavyotaka. Biblia inasema ya kwamba akaingia kufanya hata huduma zingine ambazo hakupaswa kufanya. Toka kale huduma za kikuhani, huduma za hekaluni zilifanywa na makuhani chini ya kabila la Lawi, lakini yeye akaja kuzifanya. Kitu hichi kilikuwa ni machukizo, na hatimaye alikufa kifo cha aibu, kifo cha kutengwa. Wapenzi, kama hatutoweza kujishusha, nataka niwaambieni ya kwamba tutakuja kupotea vibaya na kifo cha aibu kitatukabili. Hii tabia ya kutokujishusha ni ya Ibilisi, na taratibu amekuwa akiendelea kuieneza katika jamii ya wanadamu.
Akaona anaweza kufanya kila kitu, hata kuingilia huduma zisizomhusu za hekaluni. Na hapo ndipo alipoanguka na kupotea milele. Historia inasema Uzia alifariki mwaka 740 kabla ya Kristo. Ndani ya miaka hiyo ufalme wa Ashuru chini ya Tiglath-Pileser watatu uliinuka na ulikuwa ni mkubwa na tishio kwa mataifa yaliyokuwa yakiwemo katika dunia kwa nyakati hizo. Nyakati hizo ikiwemo taifa la Mungu la Israeli pia ilikuwa na hofu. Wakati mfalme wa Israeli yupo ametengwa, huyu nadhani mnaelewa cheni ya utawala wa kifalme. Yaani hakuna mtu anayechukua madaraka mpaka huyu ambaye yupo amefanya nini? Amefariki. Na ndio maana wengine tulizaliwa tukasoma historia ya Queen Elizabeth. Watawala walikuja wakapita, babu yako alimsikia. Unawezekana hata wengine mababu na mababu waliwahi kumsikia, lakini juzi kati ndio amefanya nini? Amefariki. Nasikia anazikwa siku Jumatatu. Lakini katika hali hiyo, hata kama yuko mahututi, anaumwa, hakuna mtu anayetoa mahali pake mpaka atakapofanya nini? Atakapofariki. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa ya kwamba taifa, mfalme ni mgonjwa, mwanae hajatoa mamlaka kamili, anatawala tu katika nyumba ya mfalme, hawezi kufanya shughuli zozote za kiutawala. Katika hali hii taifa linaukiwa, katika hali hii taifa lina hofu, lina uoga ya kwamba itakuwaje, itakuwaje. Natambua ya kwamba taifa la Ashuru lina nguvu na limeendelea kuteka nyara mataifa kadha wa kadha. Hali hii ilileta huzuni, hali hii ilileta kushindwa kusonga mbele. Watu wa Mungu, taifa la Mungu liliingiwa na hofu. Nadhani mnaweza mkawa ni mashahidi wazuri. Kipindi ambacho rais wa nchi alipofariki, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, kila mtu anaweza akasema la kwake, lakini wewe usielewe sana pindi ambapo mtu ambaye mnamtegemea katika ukoo wenu, katika familia yenu, anapokuwa akifariki, mnaweza mkaona jinsi ambavyo mnapata mshtuko, mnaweza mkapata jinsi ambavyo mnawaza, ameondoka nguzo muhimu katika familia, itakuwaje? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo hali ambayo unaweza ukaihisi ndiyo ilikuwa kwa taifa la Israeli kwa nyakati zile. Nataka niwaambie ya kwamba mfalme ni mgonjwa, hatuna namna ya kuweza kuandaa majeshi kwenda kupigana. Amiri jeshi ni mgonjwa na hawezi na ametengwa. Katika hali hii taifa la Israeli ilikuwa na mashaka makubwa. Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Mambo haya yanatokea, vurugu hizi zote zinatokea, watu wanasema Mungu ametuacha, lakini Mungu bado alikuwa anatawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie ya kwamba kuna nyakati ambazo familia yako itapitia katika msukosuko, kuna nyakati ambazo utakuwa uelewi, na leso nimeendelea kusisitiza, utapita hata katika bonde la uvuli wa mauti, lakini wamtegemeao Bwana wataamini ya kwamba Bwana hajawaacha. Na ndio maana akina Shadrach, Meshach na Abednego waliendelea kuamini ya kwamba hata kama Mungu asipoweza kutuokoa, lakini bado tuna imani ya kwamba hatutoweza kuisujudia sanamu. Hiyo ndio imani ambayo Yesu Kristo anatafuta kwa watoto wake. Ni kweli unapitia changamoto, ni kweli unapitia changamoto kadha wa kadha. Kuna maombi ambayo umepitia, ndoa haieleweki, mambo hayaendi vizuri, masomo hayapandi, unapitia karibu ambayo sio ya kawaida. Katika hali hiyo, je, umeikuza tatizo ikaonekana kwamba ni kubwa kuliko Mungu, au umemkuza Mungu akawa ni mkubwa kuliko tatizo? Wakristo wengi sasa tumekuwa watu wa kukuza tatizo badala ya kumkuza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sio Bwana asifiwe, ni huzuni. Tunapaswa kuikuza imani, tunapaswa kumkuza Mungu kwa sababu Mungu ni mkuu, hata kama kuna tatizo gani. Jana katika ibada ya jioni nyumbani nilisoma kitabu cha Mathayo, tukaulizana maswali kwamba ni kweli kuna kitu unakihitaji? Ndio. Wewe unakihitaji? Ndio. Hivi kuna kitu gani ambacho unaweza ukakihitaji, au una changamoto gani ambayo unayo ambayo unadhani ya kwamba hili Mungu wangu hawezi? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuja kwenu leo. Kuna kitu gani ambacho wewe unakihitaji? Shida gani na changamoto gani unayopitia ambayo unasema hili jambo nikimpelekea Mungu hili, kwa kweli Mungu haliwezi? Kuna kitu cha namna hicho? Natamani kupata uzoefu mpya. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna. Sasa kama hakuna, katikati ya Ya kwamba Mungu tunayemwabudu yuko pamoja nasi. Tukiwa na imani ya design hiyo, tutaweza kushinda. Taifa likiwa na upweke, kitabu cha Mambo ya Nyakati kinasema ya kwamba mambo yaliyosalia yaliandikwa na nabii Isaya. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ikanilazimu sasa kutafuta kitabu cha Isaya. Sikuweza kuona sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu. Na niliposogea katika sura ya 6 ndipo nikakutana na maandiko matakatifu yanayooana na sura ya 26 ya Mambo ya Nyakati wa pili. Anasema hivi: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Bwana asifiwe. Sikilizeni niwaambieni, kwa kipindi chote cha mashaka, Isaya yeye aliweka bidii na nia za kumtafuta Bwana. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni watumishi wa Mungu. Tunapopitia changamoto, kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwamshe yule, nataka nizungumze kitu cha msingi sana hapa. Unapopitia changamoto, unapopitia shida yoyote, kabla hujamkonsulti mtumishi yoyote, kabla hujamtafuta mzee wa kanisa, kabla hujamtafuta mchungaji, kabla hujamtafuta mtu yoyote, mshauri wako unayemwamini sana, kumbuka kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Wakristo tumefeli katika hii nyanja ya kwamba tunapopitia changamoto yote, mzee wa kanisa, hey, baba leo amenipiga, mzee wa kanisa, na hatimaye tumedhani ya kwamba wazee wa kanisa wao hawana shida. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna kauli fulani inazungumza kwamba pambana na hali yako. Sikilizeni niwaambieni kitu. Ukiwa na uzoefu wa kuweza kupambana na hali yako, katika kupambana kule ndipo Yesu atakwambia jambo hili kazungumze na Stella Epaphra, jambo hili kazungumze na Pastor Mwalubaba. Na nataka nikwambie, ukienda direct kwa pastor ukazungumza naye, amani ya moyo inarejea.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu ameshaandaa njia kwa ajili yako. Lakini mwisho wa siku tunadhani ya kwamba wazee wa kanisa, viongozi wetu wa kiroho wana majibu yote ya changamoto ambazo tunapitia, bila kusahau na wao wana changamoto zao wanazopitia. Tena zinaweza zikawa zinafanana kama za kwako, lakini kituo muhimu cha kuzipeleka ni nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Wakristo, ifike hatua tuwe mature, tukue, tuimarike, tuwe na uwezo wa kuweza kupambana na hali zetu binafsi. Kabla sijapitia, kama nikiwa napitia changamoto yoyote, nina watu ambao ninawanishauri, tunashauriana. Na pambana kwanza na hali yangu katika namna nisiyojua, nitajikuta labda Stella Epaphra ananipigia simu, mwanangu, hey. Naambia mama kuna 1 2 3, atazungumza maneno ya baraka na kunitia moyo. Nataka nikwambie mpaka hapo nimepata ufumbuzi. Sijasema ya kwamba ukipata changamoto usije kwa viongozi wa kiroho. Sijasema ukipata changamoto usiwaone watumishi wa Mungu, ila nimezungumza ya kwamba tuwe na uzoefu wa kushindana sisi kama sisi kabla hatujashirikisha watu wengine changamoto tunazozipitia. Na tukiwa hivyo, misuli yetu ya imani itaimarishwa. Katika kipindi hichi, taifa likiwa linazubaa, taifa likiwa linawayawaya, shida zimekuwa ni nyingi. Isaya hakutafuta uso wa mfalme, Isaya hakutafuta uso wa makuhani. Isaya alikuwa akidumu hekaluni mwa Bwana, na anasema alipokuwa hekaluni alimuona Mungu anaketi katika enzi yake. Sikilizeni niwaambieni, unaweza usielewe mambo unayoyapitia kwa sasa. Inawezekana mambo ambayo unapitia huyaelewi, lakini nataka ujue ya kwamba aliyeruhusu upitie hizo nyakati bado anaketi katika kiti cha enzi. Kuketi kwake katika kiti cha enzi kuna maana ya kwamba bado anatawala, na kama anatawala atakuvusha salama. Bwana asifiwe. Inua imani yako, mtazame Kristo. Anakwambia jipe moyo mwanangu. Anafahamu, sikiliza, Yesu anafahamu dhahiri ya kwamba tunapitia changamoto, tuna dhiki. Anasema anajua tuna dhiki, lakini tujipe moyo, tukimtazama yeye tutaweza kushinda. Shida ni kwamba hatumtazami yeye, tunatazama wanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Imani ya kutazama binadamu itatupeleka pabaya.
Kumtazama Kristo katikati ya changamoto. Nataka nikutangazie, ni kweli familia yako ina upweke, unatamani kupata mtoto. Yeye ambaye anagawa watoto bado hajafa, anaketi katika kiti chake cha enzi. Kwa wakati wake atakupatia mtoto katika mikono yako. Najua unapitia katika nyakati ambazo ni uchumi mgumu, lakini yeye anayejua dynamic yote ya uchumi, anajua mzunguko wa uchumi wa kidunia, bado anaketi katika kiti chake cha enzi. Najua familia yako haina amani, mama huelewani na baba, familia haina amani, lakini yeye aliyekuunganisha anasema ya kwamba hakuna kutengana mpaka kifo kuwatenganishe. Yeye bado anaketi katikati ya kiti chake cha enzi. Nataka niamini ya kwamba kuna changamoto ambazo unazipitia, kuna mahitaji ambayo unayahitaji, lakini usife imani. Mtazame Kristo, yupo katika hekalu lake na anasema alimuona ameketi katika kiti chake cha enzi. Hii ikatoshe kukupa imani na matumaini, imani yako ikaamshwe upya. Kitu gani ambacho unakipitia ambacho nadhani kinaweza kikawa ni kikubwa kumshinda Mungu wa mbinguni? Wewe mwamini yeye ambaye anaviratibisha, anayewaongoza ndege na wadudu, anayewajua sisimizi, ambaye sisimizi aliyezaliwa leo anamfahamu kwa idadi yake, anafahamu amezaliwa na ugonjwa. Yeye anayejua idadi ya nyati wa Serengeti, yeye anayejua tembo, yeye anayejua nyangumi na samaki wengine wa baharini ambao wewe hujawahi kuwajua na kuwaona, yeye anayeviratibisha. Si vyema sana kukujali aliyekuumba kwa mfano wake. Tukitafakari ukuu na uwezo wa Mungu, huyu aliyeshikilia solar system, huyu anayeruhusu vitu vyovyote viongozane tupate usiku na mchana, yeye anayeturuhusu tupate majira ya mwaka, mvua, jua, kiangazi, huyu Mungu tukimwamini na tukimtegemea, tukimwona ukuu na uwezo alionao, hatutapata mashaka tunapopitia changamoto yoyote. Na wasihi wa Kristo wenzangu, tushindanie imani. Tushindanie imani. Tuwe Wakristo wenye uzoefu na Kristo binafsi. Tusiwe na Ukristo wa kukopi kwa mtu, tumkopi Kristo, maana yeye ndio role model wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu bado anaketi katikati ya kiti chake cha enzi. Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Isaya alimuona Bwana. Isaya alipata farijiko. Mfalme amefariki, ni kweli, hofu imetawala. Mfalme wa Ashuru ambaye anakuwa ni tishio kwa dunia, ameitishia hadi taifa la Mungu. Lakini kwa kitendo cha kumwona Mungu katika hekalu lake, matumaini katika taifa yalirudi. Mungu hajanena kwa muda mrefu, hajasikiwa muda mrefu, lakini kwa dakika hizi chache ambazo Isaya aliendelea kutafuta uso wa Bwana, akauona uso wa Bwana, matumaini katika taifa yalirudi. Kwa sababu gani? Walimuona Mungu akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi. Katika changamoto unayopitia yoyote, elewa kwamba Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Umefiwa na mume, umebaki mpweke, unahitaji mahitaji kadha wa kadha, umefukuzwa kazi, tena huenda kwa figisu za watu binafsi, lakini nataka nikwambie wewe, tazama juu, Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Stefano alipitia majaribu makubwa ya imani, hata kupigwa mawe, lakini Stefano hakuwatazama watu waliokuwa wakiathiri mwili wake, alitazama juu na akamwona Kristo katika chumba cha patakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi anasema ya kwamba nitaitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli, ni kweli. Wakristo, tugeuze mioyo yetu, tugeuze macho yetu na tutazame juu, na Bwana atatuwezesha, atatubariki na kutubadilisha. Mungu bado anaketi katika kiti chake cha enzi. Na katika mchana wa leo, huenda kuna nyakati ambazo unazipitia ni ngumu na huelewi, unakosa matumaini wakati fulani, unakosa nguvu ya kusonga mbele. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu unayemwabudu bado anatawala na anaketi katika kiti chake cha enzi. Wewe unachopaswa kukifanya ni kumtazama Yesu Kristo, na ukimtazama Yesu Kristo Makubwa ambayo unaona kwamba yamekushinda yatabadilishwa, na magumu ambayo yamekushinda yatabadilishwa na yatakuwa ni marahisi, maana hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokwenda kuhitimisha mchana wa leo, wewe mwenyewe ujipeleleze na ujioji ndani ya moyo wako. Ni kitu gani ambacho unacho ambacho kinakutia hofu? Taifa la Israeli nyakati hizi zilipata hofu juu ya mfalme wa Ashuru. Ili taifa lilikuwa ni upweke, matumaini yalikuwa hakuna. Nataka kuuliza ya kwamba wewe ni kitu gani kinachokunyima amani? Ni kitu gani ambacho kimekupa hofu? Ni kitu gani kinakufanya usisonge mbele? Ni kitu gani ambacho umekiona kimekuwa ni kiambata kinachokutenganisha na Kristo? Nataka nikwambie mchana wa leo, utakapotazama juu, utakapotazama juu, kwa sababu huko hekaluni mwa Bwana utamwona Kristo kwa imani akiwa bado yuko katika kiti chake cha enzi, na akikwambia, mwanangu, jipe moyo, usiogope, ushindi ni hakika. Tunapokwenda kuomba, na kama una jambo ambalo ungetamani tuliweke katika maombi siku ya leo, jambo ambalo limekuwa ni zito kwako, jambo ambalo limekuwa ni tishio kwako, kwa imani yako, kwa maisha yako, nataka nikwambie yuko Mungu ambaye hashindwi na kitu chochote. Nia yako unapaswa tu ni kumtazama Kristo. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Tunakwenda kuomba na wazee wangu wa kanisa ningewaalika msogee mbele hapa, na mimi nataka tu kukuambia kitu kimoja. Mungu bado anaketi katika kiti chake cha enzi. Ukitazama uso wa Kristo na ukauona, hilo jambo unaloliona kwamba ni kubwa litabadilishwa na kuwa dogo. Hilo jambo ambalo unaliona haliwezekani litabadilishwa na litawezekana, kwa maana kwa yeye hakuna lisilowezekana. Kama kuna neno lolote ambalo ungetamani kuwasilisha mbele za Mungu, na Mungu wa mbinguni yuko katikati yetu katika ibada ya leo, utasimama tunapoendelea kuimba Mtazame Mwokozi. Taratibu utajongea mahali hapa na tutakwenda kuomba sote kwa pamoja. Uje ukiwa na hoja yenye nguvu, uje ukiwa na kitu ambacho kinakutishia, uje na kitu ambacho kinakunyima amani, uje tusemezane na Bwana. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Sogeni, njooni. Njooni mbele. Njooni mbele kwa imani kabisa. Njoo Na hoja yenye nguvu ya kumwambia Kristo. Simwambie mtu mwingine wewe yote, mwambie Kristo. Uso wake tukiuona, mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Wazee wetu wa kanisa watakwenda kutuweka mikononi mwa Bwana na kuombea katikati ya changamoto yako umuone Yesu Kristo. Ukimwona Yesu Kristo, yeye ndio suluhu ya hicho kitu au hayo mambo unayoyahitaji. Bwana asifiwe sana. Wazee, mtaomba maombi mafupi sana ya kumsihi Kristo katika ibada ya leo, watoto wa Mungu wapate amani kwa sababu wamemuona. Na wakimuona mambo hubadilika. Bwana asifiwe sana. Si Bwana maana yuko mahali hapa. Tuomba maombi mafupi kisha nami nitamaliza. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ni mchana huu wa pekee Bwana tunakushukuru. Tungali katika ndani ya hekalu lako takatifu. Tumeusikia sauti yako. Neno lako likachoma mioyo yetu. Na jinsi tulivyo tumenyanyuka, ukatutia nguvu katika miguu yetu. Na tumetembea na tumesogea mahali hapa. Jinsi tulivyo, muweza wa yote ndiwe Yesu Kristo. Maisha yetu tumeyaleta kwako. Wewe unastahili kuyabeba. Tunaomba ukatupatie amani katika maisha yetu. Ninakusihi, unatujua jinsi tulivyo, ukatuhurumie sawasawa na mapenzi yako. Tusaidie katika changamoto zote ambazo tunapitia. Tukutazame wewe kama Isaya alivyokutazama. Hata aliposikia sauti akasema kwamba sasa tumtume nani, kupitia huduma zako Yesu Kristo, katika jina lako Yehova. Amen.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unaishi. Baba, tumenyanyasika katika nyanja nyingi. Tumenyanyasika mahali pa kazi, lakini kumbe bado unaketi katika kiti cha enzi. Tumenyanyasika katika familia zetu, tumenyanyasika katika ndoa, kila mahali tumenyanyasika, lakini kumbe bado ungali upo kwenye kiti cha enzi. Asante Mungu wetu kwa mchana wa leo. Tuligeuka na kutazama pande mbalimbali. Kuanzia leo tutafunguliwa kila mahali, kwa sababu kumbe bado umeketi katika kiti chako cha enzi. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako aliyeleta somo hili. Wote macho yetu tukatazame juu juu zaidi, kila mmoja wetu. Tukumbushe kila tunapotembea tusinyanyasike, tusiwe wanyonge, maana tembea na kila mmoja wetu, kutana na kila shida zilizoko mahali hapa, na zote zikaelekezwe katika kiti chako cha enzi. Ndivyo tunavyoomba katika Kristo Yesu, amen.
Baba yetu na Mungu, mchana leo tumekusudia kukutazama katika kiti chako cha enzi ambapo bado upo unatawala. Tunaamini ya kwamba tukikiona kiti chako cha enzi, mambo yote ya kwetu hubadilika. Tunaamini ya kwamba tukitazama kiti cha enzi, rehema, neema na msamaha tutapata, na hatimaye amani itajaa ndani ya mioyo yetu. Yale yasiyowezekana tukikutazama yatawezekana. Nakusihi Kwa sababu watoto wako wamepiga hatua za kiimani kupitia hatua hizo na kupitia sala na maombi wanayofanya ndani ya mioyo yao, kwa sababu Kristo upo katika hekalu lako, unakutana na watoto wako mchana wa leo, kila mtu kwa nafasi yake ukakutana naye kwa utukufu wa jina lako, kwa sababu ana imani yako, ana imani yako na amekuja kwako. Mbadilishe, mjalie, mpatie sawasawa na wingi wa fadhili zako tangu sasa na hata milele, ukadumu kutawala na kuratibisha maisha yetu, maana bado unaketi katika kiti chako cha enzi. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Bwana awaangazie nuru ya uso wake, Bwana awapatie neema yake, Bwana awabariki sasa na hata milele. Amina.